Ni siku nzuri ya kuchagua nyimbo na kusalimia ndugu na jamaa. Eh bwana. Haya, tunaanza kwenye line ya simu. Halo.
Halo.
Nani mwenzangu?
Na Mbembe hapa, handsome boy asiyekuwa na matunzo. Niko Dar sasa hivi ndugu yangu, nilipigwa teka na punda huko nilipotoka ndugu yangu kijijini. Sasa hivi sitaki hata kusikia mifugo wala sitaki kusikia ndugu zake na ng'ombe. Nimejipoza zangu hapa Dar sasa hivi natafuta mbinu nikunje zangu mguu, nikajipange hapo Kariakoo na mimi nitafute sehemu nianze kuombaomba maisha yaende.
Haya basi tuma salamu kwa watu watatu.
Kabla ya salamu kwa watu watatu nisikilize kwa makini. Tabia mimi napiga simu kwenye redio yako Mwelesi, sijisikii, sitaki. Eti mimi mpaka nizime redio ndo tusikilizane vizuri. Nataka kujisikia kwenye redio, nijisikie na kwenye simu kwa wakati mmoja. Msio mnanichanganya, nitakuwa sikupigii simu alafu tufute na namba yangu tusijuane.
Sawa sawa.
Alafu salamu za watu watatu sitaki, na kusalimia wewe mwenyewe ndugu yangu usiokuwa na haya, huna aibu. Ndugu yangu nafanya kazi nzuri, ukumbuke ndugu zako. Mimi toka niko kijijini na kutumia na kuambia nitumie hata 10,000 utaki. Mzee Baniana analalamika kila siku, ndugu yangu humtumia hata shilingi 10. Mwelesi, ubaili acha. Kila siku napiga picha nzuri na post Instagram na kuona kabisa kwenye simu ya Smith. Na namuuliza huyu Mwelesi vipi? Hutumi, ujibu message za watu, umekuwa star sasa hivi unajibrand na hela zako za mchongo kisa unafanya kazi nzuri.
Sasa hayo yote yametoka wapi Mbembe hayo yote hayo?
Huo ubaili acha, kumbuka ndugu zako, sisi ndo ndugu zako. Na kuchana bwana.
Sawa sawa, basi tufanye chagua wimbo basi nikupigie wimbo wowote unaoupenda.
Nichague nyimbo. Nimekusalimia vizuri mpaka unanipa ofa ya nyimbo. Haya, sikia. Nataka ile nyimbo ile inaimba Chapu mwanangu hapa nawasha redio sasa hivi chap chap.
Huo ndo wimbo gani?
Sasa hapo ina maana Mwelesi unashindwa kuielewa hiyo nyimbo?
Bro, samahani bwana, siwezi kujua huo wimbo ndugu yangu.
Sasa wewe mtangazaji gani hujui nyimbo jamani? Yaani nimeimba beat zima unashindwa kuelewa mimi nataka nyimbo gani? Nyimbo si unatakiwa uwe kama Shaza Muchapu, mtu akiimba kidogo mteja usikilize kwa wakati, kwa sababu sisi wateja ni wengi, kila mtu anataka nyimbo yake. Wewe unakuwaje na akili mbovu hivyo?
Alafu kumbuka watu wanasikiliza wengi, sio peke yako.
Sasa wewe mtangazaji unashindaje kujua nyimbo kama hiyo? Kama umevamia fani useme bwana, huwezi kushindwa kuna nini bwana. Akata.